Watu wa pande zote mbili za mlango bahari wa Taiwan ni wa China na wana asili moja. Rais wa zamani wa Taiwan, Ma Ying-jeou, alisema leo Jumanne mwanzoni mwa ziara ya kihistoria nchini China, ambayo chama tawala cha Taiwan kimeikosoa. Ma Ying-jeou aliyetawala Taiwan kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2016. Ni rais wa kwanza wa zamani au wa sasa wa Taiwan kuzuru China tangu mwaka 1949. Anazuru huku kukiwa na mvutano mkubwa huku Beijing, ikitumia njia za kisiasa na kijeshi kujaribu kuishinikiza Taiwan inayojitawala kidemokrasia kukubali mamlaka ya China. Chama tawala cha Taiwan cha DPP kimehoji ni kwa nini anazuru baada tu ya China kumchukua mshirika mwingine wa kidiplomasia wa Taiwan Honduras siku ya Jumapili, na kukiacha kisiwa hicho kikiwa na uhusiano rasmi wa kidiplomasia na nchi 13 pekee. Katika maoni yake kwenye mji wa mashariki wa China wa Nanjing kwenye kaburi la Sun Yat-sen, ambapo mtu huyo anasherekewa kwa kumpindua mfalme wa mwisho wa Uchina mnamo mwaka 1911. Ma alisifu michango ya Sun. Watu wa pande zote mbili za mlango bahari wa Taiwan ni wa China na wote ni wazao wa wafalme wa Yan na Manjano. Ma alisema katika maoni yaliyotolewa na ofisi yake. Ma Ying-jeou alitumia maneno katika Kichina akimaanisha watu wa kabila la Wachina badala ya kurejelea utaifa wao. Wazao wa wafalme wa Yan na Manjano ni usemi unaorejelea babu wa Wachina. Watu wengi wa Taiwan sasa wajitambulishi tena kuwa Wachina kulingana na kura za maoni. Sun bado anachukuliwa kuwa baba wa Jamhuri ya Uchina ambayo inabaki kwa jina rasmi la Taiwan. Sun pia anasifiwa na chama cha kikomunisti kwa kupinduliwa kwa nasaba ya Qing, lakini serikali za Beijing na Taipei hazitambui. Ziara ya Ma ni sehemu ya mawasiliano ya chama kikuu cha upinzani cha Taiwan nchini China kwa matumaini ya kupunguza mivutano. Chama hicho KMT kwa kawaida inapendelea uhusiano wa karibu na China, lakini inakanusha vikali kuwa inaunga mkono Beijing. Ma, mwanachama mkuu wa KMT, alisema anatumaini amani. Tunatumai kwa dhati kwamba pande hizo mbili zitashirikiana kutafuta amani, kuepusha vita na kujitahidi kuifufua China. Alisema tena akitumia usemi unaowataja watu wa China kuwa ni kabila badala ya utaifa. Hili ni jukumu lisiloepukika la watu wa China katika pande zote za mlango wa bahari, na lazima tufanye kazi kwa bidii. Hata hivyo Ma hajapangiwa kukutana na viongozi wowote wakuu wa China katika safari hii. Yeye na rais wa China Xi Jinping walikutana nchini Singapore mwaka 2015.